Wanasema kuna nani namdai habari. Ndio nimekumbuka.
Wewe nao ubongo wako wa mengi.
Dada, hebu niache.
Sina habari yoyote. Nilikuwa nimepita tu jana pale Temeke mtaa wa Kimamba, nilikuwa nimeiangalia ile nyumba yetu. Nilifanya niwaze mengi sana, nikamkumbuka mpaka marehemu mama. Sina habari yoyote. Jana nilikuwa nimepita tu Temeke mtaa wa Kimamba, nilikuwa nimeiangalia ile nyumba yetu. Imenifanya nimekumbuka mambo mengi sana, nikamkumbuka mpaka marehemu mama.
Kwa hiyo ndio hilo tu limekufanya umerudi mwanangu. Baba ana mengi.
Jamani,
Baba ana mengi, bado hatujamuuliza vizuri. Ukimbana atasema.
sina lolote, nilikuwa nimeenda kumwona rafiki yangu Pamela huko Paulina.
Paulina.
Sina jambo lolote, nilikuwa nimeenda kumwona rafiki yangu Paulina, nikakutana na habari mbaya.
Vipi?
Amefariki.
Safi kabisa. Sasa huo changudoa ndio utakuwa. Japo changudoa sio mzuri. Umeona kilichomkuta mwenzie? Tena unatakiwa uongee kabisa na baba yako. Si wenzao hatutaki misiba kulia lia tumechoka.
Alafu misiba zetu sisi hatujazeeka. Misiba kulia. Kwani wote kazi yote kufanya zaidi ya kujiuza tu?
Unachekesha tu kwa kazi gani? Toka nimefika hapa nimeomba hela msingi mpaka leo hii nishapewa hiyo hela ya biashara.
Sasa huko ndani unavyoona atakaye kukupa hela msingi nani?
Labda msingi wa choo.
Jamani, mamkubwa Chiku huyo na gari lake.
Ehe, sasa jamani, ehe. Kalileta. Mgomo uendelee kama kawaida. Hakuna kumsalimia mtu, akisalimia kimya, hatumjibu, sijui umeelewa? Maana sisi si ndo hatupo kwenye ulisi, apite ndani akawasalimia hao wenzao waliounganishwa kwenye huo ulisi.
And cut.
Salamu alaykum. Nawasalimia. Wewe tukae, ile dawa yako umeweka chini ya meza, hiyo dawa yangu. Iweke vizuri jamani, ikifika usiku tena msije mkitafuta. Umenielewa? Sitaki kuumwa na mbu mimi, mambo ya kuumwa umwa hapa sina hata kunipa dawa.
Watu wengine ndani. Naona kina Kamabula hapa wameleta viroba, utafikiri wewe mbele ya kambi za wakimbizi.
Jamani, hii kitu kiache hapa. Sawa. Hii mambo ya masimango sitaki. Ama vitu tunavyopewa pewa hapa ndo tunanyimwa haki zetu. Nibebeni. Taratibu. Ah, usiwe kwenye kiti jamani. Toa, toa bwana wewe, unaniwekaje kwenye kiti? Nimesema kiti. Kwenye ndani sio.
Cut. Safi.
Yaani hata sikubali.
Baba!
Atoke ndani.
We baba.
We baba!
Baba we baba. Mzee Kikala
Babu, nataka utoke ndani huko.
unatusikia au tusikii we mzee?
Hivi nakuaje jamani? Ya kweli uchawi upo jamani.
Ah, we sana. We baba.
Ha!
Mzee Kikala umelala au? Ah.
Mna nini? Mbona kelele hivi?
Mbona bado hujapigiwa kelele unataka?
Dada, huyu atakiwa apate kelele zenyewe anazozitaka sasa. Azipate kelele zenyewe sasa. Tunataka kelele?
Jamani. Huyu tukae analilia nini? Kwa nini analia?
Tutalia, tutalia wote, sio nimemwingilia.
After shot, anza tukae. And remote. Action.
Huyu tukae analia nini?
Tutalia wote. Yaani tutalia wote. Sio yeye tu.
Mama, wanao tunaonewa sisi jamani, tumetekwa. Mama yangu kwa ulipo.
Yaani babu, hivi ni kweli muda wote mimi nakuchotea maji huoni? Mimi pamoja na bibi yetu tumekuwa katika mikono yako. Tulijua ndio utakuwa ukoo wetu. Lakini karatasi hii babu inamtambua cholo tu babu, cholo ndo inamtambua. Babu sio sawa. Sio sawa babu.
Cut, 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 cut.
Jamani. Mbona mnalia? Mimi nimekurupuka tu huko. Kuna nini?
Mjomba Kobisi, labda nikusomee. Mimi Nasoro Athumani Kikala, kwa akili yangu timamu naandika usia huu ambao napenda, ambao nitapenda kama utaheshimiwa na kufuatwa pindi nisipokuwa hai. Ninaacha mali zangu ambazo ni nyumba iliyopo Temeke, mtaa wa Kimamba, ambayo itakuwa chini ya mwanangu wa kiume wa mwisho Hamadi Nasoro Kikala. Nyumba ya Kimasichana mtaa wa Bondoli itakuwa chini ya binti yangu wa tatu Chiku Nasoro Kikala. Na mwisho ni shamba langu lililopo Mkuranga ambalo naliacha chini ya mjukuu wangu Nasoro Kobisi Kikala. Naomba usia huu uheshimiwe.
Lakini umekosea mzee Kikala. Hii damu yako hii, eh? Mbona unaibagua? Eh?
Leo maadui mnaungana eh?
Ndio, maadui wanaungana kwa adui mmoja.
Na mimi ndio huyo adui yenu, si ndio?
Wewe baba unaonaje?
Inawezekana vipi? Umweke mwanangu. Mimi baba ni bado niko hai jamani baba. Jamani. Unakuwaje baba eh?
Wewe Kobisi wewe, si afadhali wewe bwana mwanao kawekwa. Acha kupiga kelele bwana wewe. Ah. Sisi hatujawekwa kwenye huo ulisi, hatujapata chochote na hata watoto wetu hawajaandikwa.
Siwa mwadaw.
After shot. Action.
Dodo, mpigie shangazi Mwaija. Hebu mwambie utumbo alofanya ndugu yake.
Umpigie umwambie nini? Eh? Aibu. Hujawahi hata kumsalimia. Leo umpigie simu kwa mashtaka.
Sasa shida nini? Sasa salimia ataambiwa mambo alofanya.
Sasa nasema hivi. Mali hizi ni zangu. Na ni mimi mwenye kuamua nani nimpe.
Hapana babu.
Nendeni katafuteni zenu. Ebo,
Mzee Kikala.
And action.
Mzee Kikala. Maneno gani hayo unayozungumza? Umeteleza.
kaa mbali na haya. Kaa mbali na haya. Naweza nikatoa sadaka msikitini. Mali zote. Sishindwi. Sishindwi.
Unawezaje kutoa mali zako sadaka wakati una watoto baba?
Watoto wenye watoto wenu eh? Msiotaka kujishughulisha kabisa kutengeneza vya kwenu.
Baba, hivi umechuma na mama yetu? Hivi umechuma na marehemu mama yetu?
Ni mimi niliyekuwa nafanya kazi wakati wote huo, shirika la reli. Mama yenu hakuajiriwa.
Ah. Mama. Baba anakukana huku mama.
We Mashavu.
Mume wako.
Mashavu, chana usi yako. Chana. Chana.
Jana.
Chana.
Mashavu, Mashavu, Mashavu.
Leta huku tuchane wote.
Unagombana na babu yako mzee Kikala.
Chana.
Acha basi, acha.
Rusha.
Mashavu, siwa, siwa, siwa. Siwa jamani. Nini hiki mnafanya jamani? Mashavu, si babu yako wewe. Unagombana na babu yako.
Ah, ngoja ngoja ngoja, rudi pale, rudi pale. Rudi hapo. Ama nenda chini, usicheke. Akikutazama mtolee macho, mtolee macho na wewe. And action. Cut. Nipe.